Ni taarifa bila shaka ambayo inavunja moyo sana. Tukiendelea mtazamaji, na taarifa zetu, mwanamke mmoja katika mtaa wa Bombolulu amekuwa akilazimika kuacha wanawe kwenye kibanda walichogeuza nyumba, sababu ikiwa ni maisha magumu kutokana na makali ya janga la korona. Sasa familia hiyo inaishi kwa hofu baada ya kuwepo na makataa ya kuangusha vibanda hivyo ambavyo vimekuwa kama nyumbani kwao kwa muda wa miezi 4. KTN News ilimtafuta mama huyu na kuandaa habari ifuatayo ambayo inaletwa kwako na mwanahabari wetu Tobias Chanji.
Macho yetu yanavutiwa na kibanda hiki kilichoko mtaa wa Ziwa la Ng'ombe, eneo la Bombolulu. Ukidhani ni kibanda cha mboga umekosea. Hapa ndipo Karo Njoki mwenye umri wa miaka 30 anayetokea Embu amepaita nyumbani pamoja na wanawe wawili kwa miezi 4 sasa.
Wakati nimekuja hapa nilikuwa nimepigwa na bwanangu ameenda Nairobi.
Japo anaonekana akachanganyikiwa labda na maisha, lakini uchochole uliokithiri hapa si wa kumwombea adui, haswa aliye na watoto. Wanawe wawili wana umri wa miaka 9 na 5, lakini mara nyingi watoto hawa wameachwa peke yao, upweke wao ukivutia majirani. Mama yao hutoweka hata kwa muda wa juma moja na kurejea hapa tu apatapo cha kutia mdomoni. Hata tunapowasili hatumkuti na hivyo kulazimika kumtafuta.
Yangu inakaa vibaya, manake hata mattress yenyewe sina, hata njiko yenyewe sina ya kupikia watoto, watu ndio wananisaidia.
Wengi wanahurumia maisha ya Njoki na wanawe, ila msaada ni adimu.
Huyu Madam Karo nililetwa hapa na polisi ambao walikuwa wakipita hapa wanaona watoto wake wanawasaidia.
Kabla ya ujio wa virusi vya korona, alikuwa akiwafulia nguo wale walio na afadhali angaa kupitisha siku, lakini kwa sasa wao na njaa wamekuwa mamoja kama chanda na pete.
Sababu naenda kutafuta kwa watu nini kazi, wengine wananipiga wanilipi.
Na mamake nilifurahi sana. Kuna jirani yako mmoja alisema huu mama ana bidii sana. Ni vile hali ilivyokuwa sasa imekuwa ni ngumu, lakini huyu mama ana bidii, anazunguka akifua nguo akisaidia. Kwa hivyo nikaona ni vizuri.
Japo amepaita hapa nyumbani kwa miezi 4, hana ufahamu wa mustakabali wa kesho, kwani aliyemstiri na kibanda hiki amesemekana kuuza ploti hii, naye mnunuzi ashatoa makataa ya kuangusha kibanda hiki ili apafanyie maendeleo. Namna dakika zinavyosonga ndipo hofu ya kukosa pa kujistiri inavyoongezeka.
Hii plot ishauzwa na mimi mwenyewe nafukuzwa na watoto na sina mahali kwa kwenda.
Tobias Chanji.